Sasa swali linakuja, ikiwa mwanamke kafiwa na mumewe halafu ana mimba, eda yake itakwisha wakati gani? Je, kama atajifungua siku moja tu baada ya kufa mumewe, ndo eda imekwisha? Ile ya miezi 4 na siku 10 imefutika. Hiyo ndo fatwa ya Shafi. Fatwa ya Hanafi na Ibadhi akae miezi 4 na siku 10, sababu eda ya kufiwa ni kubwa kuliko eda nini ya kuachwa. Hii ya mjamzito ndo mjadala, lakini eda ya kawaida ya kuachwa ni miezi 3. Kwa hivyo eda kubwa ni eda ya kufiwa miezi 4 na siku 10. Huyu mwenye mimba akifiwa akae miezi 4 na siku 10. Lakini na wao wakapata tatizo. Je, ikiwa mimba yake imebaki miezi minane kujifungua, kafiwa akiwa na mimba mwezi mmoja, eda yake itamalizika? Kwa hiyo miezi 4 na siku 10, na maana atamaliza eda akiwa bado ana mimba. Ile formula ya Shafi ni rahisi sana, imesema tu akijifungua eda imekwisha, ikiwa atajifungua kesho, ikiwa atajifungua mwakani, lakini muhimu kujifungua. Kwa hivyo ile inakwenda na muda wowote, ukiwa mfupi ukiwa mrefu. Ile ya kujifungua inacheza na muda wowote. Ikiwa mbaki muda mfupi ataka muda mfupi, ikiwa mbaki muda mrefu ataka huo muda mrefu, lakini muhimu ajifungue. Lakini hii ya kufiwa inazungumzia miezi 4 na siku 10. Na iko fatwa ya kati na kati, na ndio ninayoipendelea mimi, inaitwa abadul ajalain. Hata katika dhehebu la Ibadhi imetajwa tu kwamba tutatazama muda mrefu ni upi. Ikiwa atajifungua kwa muda mfupi, basi tutaambia akae mpaka miezi 4 na siku 10. Ikiwa atajifungua kwa muda mrefu, tutaambia ajifungue kwa kuzaa, alimradi ile miezi 4 na siku 10 ipatikane. Tumefahamiana? Kwa hivyo kama mfano mumewe amekufa, yeye ana mimba mwezi mmoja, kilichobaki ni miezi 8, basi akae miezi 8. La ikiwa mumewe kafa, yeye ana mimba ya miezi 8, umebaki mwezi mmoja, basi ajifungue na amalizie miezi 3 na siku 10 ili akamilishe na ile eda ya kufiwa. Lakini ala kula hali hayo yanapatikana sana kwenye vitabu vya fiqh, na amesema fiqh nyinyi mnasoma, sijali sana, najua mnaielewa vizuri, hamna tabu yoyote, sina haja ya kwenda sana kwenye mifano, lakini hii ni namna ya kuzitumia hadithi aya dondoo zote zote mbili. Kwa hivyo anasema watawfiqu baina ayati iddatil wafati wa ayati iddatil hamli bitakhsisi alula bithaniyati, kwa kuihusisha ya pili na kwa ya pili, ya kwanza kwa ya pili, fi ayati alhamli, katika aya ya alhamil, ya mwenye ujauzito, almutawaffa anha zawjuha, ambaye kafiwa na nani? Na mume. Piga mstari hapo kwenye mstari wa pili, alhamil almutawaffa anha zawjuha, mwenye mimba aliyefiwa na mumewe. Ndio mzozo uko hapo, mwenye mimba aliyefiwa na mumewe. Ama kama kaachwa tu hakuna tatizo, atakaa atakapojifungua ida imekwisha. Ama kama kafiwa na hana mimba, atakaa miezi 4 na siku 10, mambo yamekwisha. Mgogoro huko akiwa kafiwa na mimba anayo, hapo ndipo penye maneno, akae eda ipi ya kujifungua au ya miezi 4 na siku 10? Tumefahamiana? Wako unaosema ya kujifungua, wako unaosema miezi 4 na siku 10, na wako unaosema atatazama kilicho kirefu ni kipi, akae kirefu asikae kifupi. Kwa hiyo zinapatikana rai tatu katika jambo hili. Itategemea kwenye mahakama sasa ya kadhi inatumika ipi, na inategemea wakati ndoa inafungishwa mlisajili dhehebu lipi kwa upande wa mwanamke. Watu wengi wanadharau sana wakati wa kufungisha ndoa ikitajwa habari za madhehebu, ona madhehebu, hakuna madhehebu. Lakini wakati wa kesi panakuwa na ugumu, kwa sababu ni vizuri pale sasa mwanamume dhehebu gani? Shafi, mwanamke Ibadhi au Hanafi, au mwanamke Shafi, mwanamume Ibadhi au Hanafi, inaandikwa pale, kwa sababu ikitokea kesi zinamhusu mwanamke atahukumiwa kwa mujibu wa dhehebu alilosajili, tunapata solution. Na ikimhusu mwanamume atahukumiwa kwa madhehebu aliyosajili. Sasa kama hakusajili atahukumiwa na dhehebu lililoko mahakamani. Kama halitaki, hiari yake mwenyewe, mahakama iliyopo ina dhehebu na ndio keshafika mahakamani. Wananijia watu wengine wamejivuruga kwa kweli. Mahakama ya kadhi haitaki, ushauri wa mashehe hautaki, ana dhehebu lake kichwani, na kwa kumhukumu kwa dhehebu la kichwani mwake hayupo.
Wananjia wengi tutakuwa vurugu kweli, tunakaa na muangalia. Na wewe bwana, wewe una matatizo. Ni sasa na kusema hivi, mimi naendesha gari Zanzibar lakini kwa sheria za Marekani. Sasa Marekani site iko kulia, sio kushoto. Site iko kulia, iko kushoto. Sasa utaendeshaje gari Zanzibar kwa site ya Marekani? Si utakamatwa? Kwa sababu hapa pana sheria zake. Tumefahamiana? Huwezi kusema mimi niko Zanzibar lakini biashara yangu nataka pesa kutoka India tu basi. Si utafanyaje biashara yako kutaka pesa za India tu? Huko Zanzibar ufanye kwa mujibu wa sheria za Zanzibar, taratibu za Zanzibar. Kuna mashaka makubwa sana. Unaona watu wabishi, katoka Yemen ya kaskazini kasoma kaja hapa anataka Zanzibar nayo iendeshwe kwa sheria zinazotumika Yemen ya kaskazini. Kakwambia nani sasa? Wakata bendera zetu rangi tofauti, hata pasipoti zetu rangi tofauti. Sasa tutaendeshaje mambo kwa sheria za Yemen ya kaskazini? Yuko namna kama hiyo, haiwezekani, yatakwenda tofauti mambo. Haya ndio binadamu tunakwenda nayo hivyo hivyo, vichwa mchungwa na nini, tutafika safari ndefu. Lakini haya imefahamika hiyo. Wataufiku baina ayati, na mfano mwingine kupatanisha baina aya iddatil mutallaqati, eda yaliachwa biquru'in thalatha, kwa hisa zile tatu, wa ayati adami wujubi aliddati, na aya ya kutokupasa ida ala almutallaqati qabla dukhuli, jua mwenye kuachwa kabla kuingiliwa, bitakhsisi alula bilmutallaqati ba'da dukhuli, kwa kuhusisha kwanza kwa wale walioachwa baada ya kuingiliwa. Hakuzitoa zile aya. Na hili nalo ni jambo nilisema matarajio yangu ni kwamba fiqh mnaisoma vizuri, na kwa hivyo sitopata tabu sana kufafanua mambo kama haya, lakini bora tu nisaidie kwa ajili ya wengine wanaosikiliza huko baada ya kurekodiwa na nini. Nyinyi hapa sina wasiwasi, mshaifahamu hii mifano bila wasiwasi wote kutokana na fiqh mliyosoma. Aya inasema wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, na wanawake wanaopewa talaka wasubiri wao wenyewe, wasilindwe na mtu yoyote, wasubiri wao wenyewe kuto kuolewa mpaka zipite kuru ngapi? Tatu. Kuru tatu wako waliohesabu kwa ni hedhi tatu na wako waliohesabu ni tohara tatu. Wastani ni miezi mingapi? Mitatu. Aya inasema wanaoachwa walmutallaqatu. Lakini je, kama mtu alioa mwanamke halafu kabla ya kumwingilia akamwacha atakaa eda? Kwa mfano, na zimetokea kesi hizo, keshafunga ndoa, kapangiwa usiku baada ya salatu lishai, akashughulike, aingie ndani, akaja mtu akampa taarifa, bwana, huyu mwanamke ulimuoa tuna wasiwasi ana ukimwi. Na hiyo ishawahi kutokea. Mimi nilishuhudia kesi hiyo. Kuna mtu tumempeleka alasiri kaoa, na alikuwa anaoa mke wa pili mjane, na mke wake kamficha, kamdanganya kwamba anasafiri. Yule wa kwanza kishaoa, tushakula halua na nyama kavu na nini, kenda kujificha mahala gesti, kakodi chumba jificha kwanza, ili anasubiri usiku ende akaingia ndani. Kavaa kikoi tu ndani, hajavaa kitu chochote na singlet, anapata upepo. Sisi tuko msikitini, Masjidi Shakhsi, anaujua huyu, tuko Masjidi Shakhsi mida kama hii magharibi, anakuja mtu ananiita, bwana njoo, nilikuwa nafundisha watoto, huyu anajua, huyo bwana huyo hapo anacheka, anajua msikiti Shakhsi nilipokuwa nikifundisha. Akaniita nje barazani, bwana, tuna taarifa kwamba yule mwanamke aliyemuoa yule jamaa mume wake wa mwanzo alikufa kwa ukimwi. Nikamwambia bahati nzuri huyu jamaa hajaingia ndani, tukamzuia asiingie ndani mpaka yule mwanamke apime. Hawa tukatoka basi, mimi na yeye akanipakia kwenye chombo pupu mpaka chimbo lile aliloficha yule jamaa, mimi nalijua lile chimbo kule kwa kwenda kujificha. Nafika namgongea mlango, akafungua, kakaa mwenyewe anafungwa na feni na kisinglendi na kikoi, mtu mzima anapiga kwenye mapaja tu. Niambia bwana wewe, Hebu nikupe taarifa kidogo, lakini wewe mwanamume jikaze. Sema sawa, hebu sema kama vile jamaa. Akasema yale maneno, kwanza alitokwa upepo, tulifikiri pancha hivi ya gari labda, boom, pressure juu. Tukamwambia umepona, hali ndo kama hii. Ikabidi tukapeleka taarifa kule alikooa kwamba tutakuja asubuhi, kapata dharura kidogo. Tulipokwenda asubuhi, tukataka waende hospitali wote wawili wale wakapima. Yule mwanamke akagoma. Yule mwanamke akasema mimi siendi kupima, kama anakwenda pime tu. Alipogoma tukasema basi jamaa itabidi aachie. Kaachia ngazi. Sasa inatokea kuwa mtu kaoa alafu mpunyenye ule haujapatikana. Akatoa talaka. Sasa je, katika hali hii mwanamke yule atakaa eda? Hakai eda, madhali hajapewa mzigo, hakai nini? Ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna. Ahzab ya sura gani? Wapo hapa tulabul ilmi wanazijua sura. Enyi mlioamini, mtakapowaoa wanawake waumini kama nyinyi, kisha mkawapa talaka kabla ya kuwaingilia. Anasema min qabli an tamassuhunna, kabla hamjawagusa. Unaona Qur'ani ilipozungumza kugusa, manake sio hivi au kumwekea mkono kichwani pale, kugusa maana ya pili, sio maana ya kwanza. Ndio hayo tunawaambia vikanzu wenzetu kwamba Qur'ani sio kila mahali inatumia maana ya kwanza, kuna sehemu inatumia maana ya pili. Min qabli an tamassuhunna, kabla hamjawagusa. Fama lakum alayhinna min iddatin ta'taduna, hamna nyinyi haki kwao eda yoyote kukukalieni. Kama dhari hajaguswa hakai eda, japokuwa kaachwa. Wakati kule aya imesema wanaoachwa wakae eda kuru tatu, lakini huyu anakuwa hayumo, kavuliwa. Hivyo zile aya zote mbili zinafanya kazi, kila mmoja kwa eneo lake. Ile ya kutokukaa eda kwa yule ambaye hajaingiliwa, hii ya kukaa eda kwa yule ambaye kashaingiliwa. Ndio kuzifanyia kazi dondoo zote mbili. Nafikiri tumefahamiana eh?